Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania, ninapatikana Tanzania na moja kwa moja leo ninawaleteni masomo na vipindi vingi vizuri. Unaweza ukafanya communication katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. WhatsApp yangu unaweza ukanipata alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukanipata kwa namba nyingine 0657861428. Unaweza ukanipata katika namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 69 99 ambao ni plus 254 45 34 69 99. Hiyo ni Safaricom ya Kenya. Unaweza ukatupata katika ofisi kwetu jijini Mwanza maeneo ya National, na pia unaweza ukatupata ofisini kwetu jijini Dar es Salaam maeneo ya Banana, na pia unaweza ukatupata ofisini kwetu nchini Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Na leo moja kwa moja ninaungana na somo lingine linalohusiana na masuala ya kipesa, na nimeshafundisha katika masuala ya kipesa, na leo tunajifunza pesa ina mvuto mkubwa katika dawa, pesa ina maajabu makubwa, na ndio maana kila mtu kila kukicha anatafuta kitu hichi ili aweze kujipatia riziki au masuala yake ya kikazi au biashara au mambo mbalimbali yaende vizuri. Sasa leo nimeungana mbele yetu na kuonyesha live, hizi ni pesa za Kikenya, na leo nimeona nikuletee somo live ili uweze kuona, nisikufundishe vitu bila kuviona, uvione kwa matendo, kwamba dokta anayekuletea masomo ni dokta wa namna gani na anakufundisha masomo ya namna gani. Mtazamaji, unazoziona zote hizi ni hela halali, hela za Kikenya ambazo zina matumizi makubwa katika ulimwengu wa kidawa. Na leo hii nimependa niweze kufundisha baadhi ya vitu kama hivi. Sasa ukitaka mambo yako yaende vizuri, upendwe kama pesa, usaminiwe kama pesa, kinachotakiwa kufanya wewe, utatafuta pesa ya Tanzania kubwa ambayo ni shilingi 10,000. Utatafuta pesa ya Uganda kubwa ambayo ni shilingi kubwa 50,000 au laki ya kwao, kwa sababu wenyewe wana pesa inayoshikamana. Na kama ni Uganda na kama ni Kenya utatafuta shilingi 1,000 ndio pesa kubwa ya huko kwao, basi utazichanganya pamoja. Kama na Rwanda pia utachukua pesa ya kwao, utakuja utazichanganya pamoja, yani unazichoma bila kuzionea huruma. Ukishaziunguza, mimi kama hizi nazichoma bila kuzionea huruma. Ukishaingiza hizo dawa, unachukua na dola unachanganya na euro unachanganya vizuri katika hiyo dawa, alafu unatafuta michanga ya nchi kubwa za Afrika Mashariki. Unachukua mchanga wa Tanzania ambao jiji kubwa Dar es Salaam, alafu unachukua mchanga wa Kenya wa Nairobi pia unachanganya, na unachukua na mchanga wa Uganda Kampala unachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja sasa katika pesa hizi, kinachotakiwa kufanya wewe unatafuta dawa ambazo zinakaliwa na viumbe vikubwa. Ina maana kiapo inaingia katika dawa hii kwa ajili ya kwenda kufanya mambo, kuyaapisha au kuapisha mtu cheo au kuapisha mtu mamlaka au kumpandisha cheo au kumfanya kuwa mtawala katika eneo la kazi au katika masuala yake ya kikazi. Na pia unakuja unachukua dawa inaitwa radi. Radi kwa sababu inakuwa inasimamia kuzuia na kusimamia radi hizi, kusimamia mambo kuitikia vizuri. Ukishaweka hiyo, unakuja unatafuta dawa inaitwa yaula, unaichanganya humo. Unakuja unatafuta dawa inaitwa kasela, maana kwa sababu inatembea ili mambo yaweze kutembea inavyotakiwa vizuri, yaweze kusimama inavyotakiwa. Unakuja unatafuta dawa inaitwa nyainga, maana yake kuinga, ilete mvuto, ilete heshima, ilete mshikamano katika kazi hile. Unakuja unatafuta dawa inaitwa intamilo, maana yake kutamilia mambo yaweze kwenda vizuri na shughuli ziweze kuwa barabara na ndoto na mafanikio ya kila kitu anachotaka kukifanya. Alafu unakuja unachukua dawa hizo unazimiksi pamoja, unakuja unachanganya dawa hiyo na asali wa nyuki wadogo, na pia unachanganya na asali wa nyuki ambao hawang'ati pamoja vizuri. Ukishachanganya vitu hivyo pamoja, inakuwa dawa hiyo imekamilika kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi. Lazima umbura iingie humo katika dawa hiyo, lazima manyanzani yaingie katika dawa hiyo, lazima kiloto iingie katika dawa hiyo. Vitu hivyo vinaingia pamoja, inaingia na dawa ya kauri, Ukishachanganya vitu kama hivyo, inatakiwa ichanganywe na maji ya bahari, ichanganywe na samaki anaitwa shironge, vitu kama hivyo. Vikishachanganywa, basi dawa hiyo unaifanyia maombi kwa yule mtaalamu ambaye amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Unaiombea dua ya kwanza ya kumwombea Mwenyezi Mungu ili aweze kuitilia baraka. Alafu unakuja unaombea mizimu ya kwenu, upande wa baba yako na upande wa mama yako waliokukabidhi uganga, ili kazi yako ya kiganga iweze kusikika na mambo ya yule mgonjwa au mteja yule aliyekujia na shida iweze kusimama. Basi ukishafanya maombi hayo, dawa hiyo inachukuliwa vizuri, inatiwa katika kikopo kisafi kwa manuizi. Ikishafanyiwa maombi, basi dawa hiyo ni kwa ajili ya kumchanjia yule anayetaka au mwingine aende kuitumia kuoga aweze kupata mafanikio mazuri ishara, na Mwenyezi Mungu anakusaidia na mambo yanaenda vizuri. Endeleeni kusubscribe chaneli yangu na kulike na kushare, mzidi kupata vipindi vingi na masomo mengi inshallah, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa matatizo, kwa dawa na mambo mbalimbali. Mnaweza mkafika ofisini kwangu na mkafanya mawasiliano kwa WhatsApp, hata kama uko mbali, huko Marekani, huko Ulaya, huko Australia, huko Lebanon, popote unaweza ukapata huduma hii na ukapata mafanikio mazuri. Nimejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana nawafundisha vitu kama hivi viweze kuwasaidia inshallah, na mkafanya mkapata mafanikio mazuri.